Sijatoka sana kwenye somo, tuko somo hilo hilo kwa habari ya kukaa mikononi mwa Mungu na kuikataa dhambi. Sasa wote hapa tumeokolewa na naongea na watu waliookoka. Ukiona mtu kama hayupo mwambie wewe upo au upo. Sawa eh? Natamani sana tupone zaidi. Si ungesema amina? Nasema tupone zaidi, si ungesema amen? Tupone zaidi, ungesema ameni tena. Anasema baada ya kuokoka sasa, mambo ya kufanya baada ya kuokoka. Baada ya kuokoka kuna mambo ya kufanya. Sawa, tumishi wa Mungu, naomba uwe pamoja na mimi. Baada ya kuokoka tu yako mambo ya kufanya. Kwa mtu uliyeokoka, kama ukuelekezwa, kama ukuambiwa, basi leo mimi nakwambia kwamba baada ya kuokoka kuna mambo ya kufanya. Baada ya kuokoka kuna maelekezo ambayo unatakiwa upewe. Baada ya kuokoka kuna mabadiliko mengine. Kwa hiyo wokovu ni staili nyingine mpya ya maisha. Wokovu ni maisha mengine tofauti na ya kwanza. Wokovu ni mwelekeo mwingine kabisa. Wokovu ni kitu kingine kipya kabisa, si kama vile zamani. Wokovu ni mwelekeo mwingine wa maisha. Kwa kama ni mwelekeo mwingine au ni staili nyingine ya maisha, lazima ufundishwe, lazima uelekezwe. Kwa kuna mambo ambayo lazima tuyaache. Kuna mambo ambayo lazima uyaache baada ya kuokoka. Baada ya kuokoka yako mambo mengi mengi ambayo lazima uyaache. Yaani lazima, sio ombi, ni lazima. Kwa sababu umeamua kwenda mbinguni, lazima uyaache. Kwa ni vizuri pia tukaweza kukumbushana baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, mambo ya kuyafanya baada ya kuokoka. Ungesema amen. Yako mambo ya kuyafanya baada ya kuokoka, kama ni kuhamishwa, kama ni kubadilisha staili ya maisha. Yaani kwa mfano, ni falme mbili, ni falme mbili, ufalme wa Kristo Yesu na ufalme wa giza. Kwa unapokuwa kwenye ufalme wa giza, neno linakuja, lile neno linakuchukua upande wa kwanza, ule upande wa Ibilisi, linakuleta upande wa Kristo Yesu. Amesema naye alituokoa katika nguvu za giza, ametuhamisha kutoka kwenye giza, tumehamishwa huko kwenye giza. Huo ni utawala mwingine ambao mtu anatumikishwa. Amen. Anatumikishwa. Kwa Yesu anapokuja na kuokoa, anakupeleka upande wake. Akishakupeleka upande wake, kuna condition zake, kuna utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe tena. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, unapoenda sehemu nyingine, sisi tulikuwa tunaenda sehemu fulani, kuna kanchi fulani, ukifika mpakani, sawa, eh? Ukifika tu mpakani tu mambo yamebadilika.